Of course bana, hili swala hata wahenga pia wakaonaweza wakabaki wanashangaa, wakabaki mdomo wazi, wakabaki vichwa vinawaka moto, wakabaki hawana majibu, kwa sababu the moment ambayo inatokea mtu anapagawa pia, lakini mpaka kwenye kitu chake bwana anapagawa pia. Huku maswali ikiwa ni mengi sana kwa msanii Omari kutoka Bad Nation Marioo, kwa nini ngoma yake imepata watazamaji wengi na haijaingia trending? Mitaa imeshtuka, kuna namna inafanyika kule au maroboti na vitu kama hivyo. Mambo ni mengi sana ambayo yana happen Kinyamwezi usubane. Sasa mimi nikwambie tu ipo hivi. Ngoma ya msanii ya Harmonize, of course ya Marioo ambayo inaitwa Oluwa, ina watazamaji zaidi ya milioni 1 mpaka sasa. Mimi na wewe hapa tunazungumza lugha hii moja, lakini kitu ambacho kimeshangaza wengi ni kwa nini ngoma hiyo haijaingia kwenye trending, na je, ni maroboti au vipi? Sasa baada ya maneno mengi sana, Marioo akaamua kuvunja ukimya. Marioo amefunguka kupitia peji yake ya Instagram akisema kwamba kama kuna mchizi wa IT imemkolea, madaftari imemkolea, aweze kutokea basi tuweze kujua namna kusolve huu mchongo ambao nimeumeki au sio bana. Ni moja kitu ambacho amekizungumza baadaye akisema kwamba kama kuna mshikaji ambaye IT imemkolea aje basi tuweze kujua tunafanyaje, lakini pia yule ambaye hakuna utaratibu tofauti na jinsi ambavyo tumekuwa tukifanya kila siku, ni vile vile tu ni kusema kwamba mwaka huu umekuwa tofauti na hawa sio maroboti, ni watu wa kawaida bwana. So mambo ni mengi sana na ni ngumu kumtetea Omari kama ambavyo watu wengi wamekuwa wakifikiria. That is sasa comment, post hiyo ya Marioo imeambatana pia na shukrani za mashabiki kuweza kufikisha ngoma hiyo 1 million kwa siku moja, ikiwa ni hali ngumu kinoma kutoka mtaani na vitu kama hivyo ambavyo vimeweza kuchukua nafasi, kwa sababu sasa hivi mashabiki hawataki kutazama ngoma za wasanii wao. Sasa Marioo anapataje views milioni 1? Ndio hapo Gen Z wanashangaa, wanabaki midomo wazi kwamba Marioo anapendwa sana mashabiki, Marioo ana nguvu kubwa zaidi nje ya mipaka ya Tanzania, au ni maroboti ambayo yameweza kujaza views pale. Mimi niambie una mtazamo gani kuhusiana na hiki ambacho amekifanya Marioo? Je, wale views ni ukweli au ni michongo tu ambayo mshikaji ameamua kuibless? Ni okay kwenye comment hapo, mimi nitasoma comment yako vizuri kinyamwezi kabisa. Hivi ni kweli Marioo watu wamewapata kweli au no? Liwalo na liwe au sio bana? Big shout out kwa wewe ambaye unaendelea kuwa familia na sisi. Big shout out kwa wewe ambaye umeamua kuichagua Chris Media 24. Big shout out kwa wewe ambaye umeamua kuwa na sisi, au sio bana?
And of course, mambo vipi, mambo ni aje? Diamondplatnumz pamoja na Offset
Moments ni nyingi sana. Mario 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 Marioo, ngoma yake inashangaza watu wengi. Na pia hapo chini.
Chris Media 24 tuna run show. Vibe Nation trending kila mtano. Burudani non-stop tunabeba flow. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment bro. Gang. YouTube tupo live stories za Master Bongo. Trending kila kona, burudani hatuchezi chongo. Chris Judo kwa mic anatupa heavy combo. Mashabiki wala feel, kila line ni bombo ubo. Kila episode ni moto fire tunabeba kama drill ya UK lakini bongo flavor. Tunazungusha game kama DJ anacheza, wasanii wote ndani ni stage ya beberu. Chris Media 24 tuna run show. Vibe Nation trending kila mtano. Burudani non-stop tunabeba flow. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment bro. Gang, tunawasha mtaa na content legit.